Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa riwaya Nguu za Jadi, riwaya ambayo imeandikwa na mwandishi Clara Momanyi. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Kumbuka tunachambua ploti au msuko wa riwaya hii. Sasa hii ni sura ya mwisho, sura ya sita. Ungana nami mwelekezi Charles Mugo ili tuweze kuangazia matukio katika sura hii ya sita ili aghalabu tujue namna maudhui yalivyojengwa. Lakini Lonare anatoweka nyumbani. Siku chache tu kabla ya uchaguzi, ilitokea jambo lililowavunja moyo wafuasi wa Lonare. Jambo hilo liliwatia jitimai na kiwewe, na tunaona kwamba anatoweka na asijulikane alikokwenda. Mangwasha na mumewe pia waliingia katika shughuli za kuhakikisha kwamba wanamsaka na kumtafuta huyu Lonare ili aghalabu wafahamu kulikoni, ni nini huyu Lonare ama masaibu yake ambayo aliweza kukumbana nayo. Ni mambo ambayo yanaangaziwa na mwandishi hapa. Anasema maskani ya Lonare sasa yalijaa umati wa watu, wengine wakiomboleza na wengine wakiangua vilio, utadhani kifo kimezuru makazi hayo. Vyombo vya habari vilishinda vikitangaza kutoweka ghafla kwa huyu Lonare, na pia magazeti yakatapakaza habari za Lonare, mengine yakiwavunja moyo watu kwa kutangaza kuwa huenda hayuko hai. Sasa ni mambo ambayo yalifanywa na vyombo vya habari. Lesuria ama Mtemi Lesuria na watu wake walianza kusherehekea kwa sababu hakukuwa na upinzani. Sasa wakaa kwamba wanaona kwamba kwa sababu huyu Lonare hayuko ama hapatikani, basi itabidi tusherehekee. Na tunaona kwamba walijua sasa hakuna upinzani kwa kiongozi wao. Lesuria akatoa taarifa iliyokwenda kinyume kabisa na sheria za nchi. Alisema kwamba kiti cha mgombea nafasi ya mtemi katika chama cha ushirika kifutiliwe mbali, kwani hakina mgombea yeyote. Hili liliwakasirisha wafuasi wa Lonare, na tunaona kwamba wakaamua liwe liwalo, wangepiga kura hata kama hayupo. Kwa wafuasi wake wa karibu, chakula kikawa hakiliki. Sasa ni mambo ambayo mwandishi anaelezea. Lakini nyumbani kwa Lonare kulijaa watu wengi sana, na tunaona kwamba walifika aghalabu ili kujua kama kuna habari zozote za kupatikana kwa kiongozi wao. Sasa Mangwasha alidhoofika kwa mawazo. Mwandishi anasema huyu Mangwasha alidhoofika kwa mawazo na akashukuru kuwa mumewe aliwapeleka watoto wao Ndegoni kwa babu yao kabla ya uchaguzi, na hawakutaka wakae mjini kushuhudia maovu yaliyokuwa yakiendelea. Hawakutaka watoto waone wazazi wao wakisononeka kutokana na kutoweka kwa Lonare. Lakini siku ya siku ikawa kwamba imewadia. Sasa hiyo siku ya siku ikawa kwamba imewadia, jambo ambalo mwandishi anaeleza hapa. Na aghalabu siku hii ya siku ilikuwa ni gani, ama siku iliyosubiriwa ikawa imewadia, siku ya kupiga kura, siku iliyosubiriwa nchini kote. Matuo iliwasili, ilikuwa siku ya siku, ilikuwa siku ya kuamua mshindi na mshinde kwa wagombea viti wa Matuo. Lakini kwa Lesuria ilikuwa siku ya kusherehekea mwanzo wa awamu nyingine ya utawala wake. Na tunaona kwamba pia wafuasi wake walijitunua vifua na walitangaza hadharani kuwa Lesuria ameshavalishwa taji. Alfajiri na mapema, miale ya jua ikawa kwamba imeanza kuremba bingu ama binguni kwa rangi nzuri ya kuvutia, na ilikuwa ni siku nzuri ya Mungu hapo. Kwa hivyo inaelezwa. Na nasema pia ndoto ya kumuona kiongozi wao ilikuwa imedidimia ama ilikuwa imedidimia DDD. Tayari kwenye vituo vya kupiga kura kulikuwa na milolongo mirefu ya watu ambayo ilionekana, na tunaona kwamba kuna watu waliobeba hata vigonda vya kukalia na ili kupunguza machovu ya kusimama. Na pia tunaona kwamba pia kuna wale walioeleka watoto migongoni mwao wakidhani Wataonewa huruma na kuachiwa nafasi wapige kura. Na tunaona kwamba wote walielekea katika vituo hivyo. Majuza na mashaibu nao hawakusalia nyuma, waliinama mikongojo yao huku makunyanzi ya uzee yakidhihiri maungoni. Na tunaona pia nao pia wakisubiri kupiga kura, ili mradi kila aliyekuwa na kadi ya kupiga kura alifika kituoni. Kwa hivyo walikuwa kwamba wamejitayarisha, ni jambo ambalo tunaona hapo. Lakini pia unaambiwa Mangwasha na mumewe walidamka asubuhi na mapema, hata wao walitaka kuwahi mapema kabla ya kukatizwa kwa milolongo mirefu ya wapiga kura vituoni. Kwa hivyo wakajizatiti pale. Lakini Lonare anapatikana karibu na kizingiti cha mlango wa Mangwasha. Ni jambo ambalo linasimuliwa hapa. Anasema, toba, siamini macho yangu. Hivi yu hai au keshafariki kitambo? Na ni Mrima aliuliza huku akirudi kinyume nyume kama aliyeona kizuu. Majirani walifika pahali pale kwa muda mfupi, kizaazaa kikashuhudiwa katika maskani ya huyu Mrima. Na tunaona kwamba pia maswali yakawatoka watu mfululizo na hakuna aliyekuwa na jibu. Lonare alikuwa karibu na kizingiti cha mlango. Alikuwa yu maji, hajiwezi kujitambua, kalala kifudifudi huku mwili ukiwa na majeraha mengi. Nguo zake zilikuwa mararu. Miguuni kadungwa dungwa, utadhani alitembea juu ya misumari. Miguuni ama miguu yake ama miguu hiyo ilikuwa imefura mithili ya mtu aliyepigwa milundi mwendo mrefu. Sasa amepatikana na ni kama kwamba alikuja akatupwa hapa. Naona kwamba Lonare alifungua macho akamtazama, kisha alijaribu kujiinua, na hapo ndipo watu walimkimbilia na kumuinua. Wengine walimpiga pambaja, ilhali wengine wakilialia, utadhani walikuwa wamefiwa. Na tunaona pia baadhi yao pia walirukaruka kwa furaha wakijua kuwa kiongozi wao yu hai. Lakini Lonare alimshauri Ngoswe kuacha biashara ya dawa za kulevya. Tunaona kwamba Lonare alifurahi kumuona Ngoswe. Kumbuka huu Ngoswe ni mwanawe Mtemi Lesulia. Kwa hivyo huyu Lonare ana furaha sana kumuona Ngoswe, na anasema alimtazama kwa muda na kwa sauti hafifu akamwambia Ngoswe, wewe ni rafiki mkubwa wa mwanangu Lombo. Kweli au uongo? Kumbuka huyu Lombwe, kuna Lombwe, kuna si Lombwe, ni Lombo. Lombo, Ngoswe na Mashauri agharabu ni marafiki. Sasa huyu Lonare anamwambia Ngoswe, wewe ni rafiki yangu, wewe ni rafiki ya mwanangu Lombo. Anasema ni kweli ama ni uongo? Kweli kabisa mzee wangu, Ngoswe alijibu kwa upole. Anasema nakusihi ukatie kikomo biashara ya dawa za kulevya, maana nafahamu unaipenda biashara hiyo kama mboni za macho yako. Na anamwambia ukifanya hivyo mwanangu, utakuwa umeokoa kizazi kizima kutoka katika maangamizi. Kauli hii ilimzoa Ngoswe na kumtosa ndani ya kilindi cha wahka. Anasema kwamba Lonare hakukoma hapo. Kwa sauti ya upole lakini yenye uhakika alimpasuria Ngoswe yote aliyokuwa nayo. Alimueleza kuhusu biashara haramu anazofanya, akamtajia watu watajika wanaoshirikiana naye katika biashara hizo haramu. Lakini pia la mno anamwambia kwamba huyu Ngoswe aache shughuli za kuuza dawa za kulevya. Kwa hivyo ni huyu Lonare anamwambia Ngoswe mwanawe Mtemi Lesulia hiyo biashara aachane nayo. Lakini Mangwasha tunasema Mangwasha walienda kupiga kura katika kituo cha Matango. Hapo kuna makosa kidogo katika mambo na typing. Kwa hivyo ni Mangwasha walienda kupiga kura katika kituo cha Matango, na tunaona kwamba katika kufanya hivyo walikuwa wanahakikisha kwamba wanafanya shughuli zao za kidemokrasia, na tunaona kwamba walikuta sasa huyu Mangwasha alipoenda huko walikuta milolongo mirefu ya watu wakisubiri kuamua hatima ya uongozi wa matuo. Anasema waliunga mkono ama waliunga foleni, wakasubiri. Kituo cha Majengo ndicho kilichokuwa na watu wengi mno, na tunaona kwamba pia baadhi ya watu waliamua kulala humo kituoni. Walikesha katika kibaridi kikali cha usiku hadi mawio yalipobisha na jua kupasua bingu. Wakaamkia kupiga foleni ili waweze kuwahi mapema. Nasema kwamba pia watu walijaa CCC na walikuwa tulivu hata baada ya shughuli hiyo kuanza. Naona pia Sagilu na mkewe waliwasili wakapiga kura na kuondoka. Sasa ni mwandishi anatuambia huyu pia Sagilu na mkewe pia Walifika maeneo hayo na kupiga kura, lakini tunaambiwa kwamba baadaye waliondoka. Na jambo lingine mwandishi anazungumzia ni kwamba huyu Mangwasha walikuwa wakiwasiliana na Lombo. Lombo kumbuka ni daktari, kwa hivyo Mangwasha walikuwa wanawasiliana na Lombo kuhusu hali ya huyu Lonare ambaye alikuwa amepelekwa hospitali, jambo ambalo analizungumzia hapo. Lakini mapema ya siku ya pili ikasemekana kwamba Lonare alikuwa akikaribia ushindi, na tunaona kwamba wafuasi wake wakaanza kusherekea. Tunaona baadaye Lonare anatangazwa kuwa mshindi. Kwa hivyo nyumbani kwake kukasheheni lukuki ya watu. Hata wakazi wa Ndegoni waliabiri mabasi kuelekea nyumbani kwa Lonare. Habari hizi hazikumkaa vizuri Lesulia na wafuasi wake. Wengi walikusanyika nyumbani kwake wakisubiri matokeo. Dalili zilipoonyesha kwamba kiti kilikuwa kikimpokonya Lesulia ama Mtemi Lesulia, taratibu matokeo yalipokuwa yakitangazwa nyuso ziliwashuka. Lesulia akaanza kuilaumu jamaa yake, marafiki, hata maadui zake. Mwandishi pia anazungumzia kuhusu Sagilu alishindwa katika kiti cha Matango. Kumbuka tumeona kwamba huyu Sagilu na pia mkeo walikuja kupiga kura, lakini kwamba tunagundua kwamba wanashindwa ama huyu Sagilu anashindwa, kumaanisha kwamba hata kuwa mbunge wa Matango. Lakini Lonare na wafuasi wake walikuwa shangweni ama walikuwa wanasherekea sana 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 kutokana na yale mambo ambayo waliweza kupata ama kulingana na ushindi ambao huyu Lonare aliweza kupata. Nasema wengine wakafura miguu kwa mitibwiriko, ile hali ya kufurahi, utadhani walishikwa na maradhi ya matende. Baadhi yao sauti zikawakauka kutokana na kele za kuimba. Mwandishi anatumia jina kele za kuimba. Lakini tunaona pia vyakula vilipikwa, vikapakuliwa, vikaandaliwa na kuliwa. Watu wakala na kusaza. Vijana wote wa mitaani walimiminika kwa Lonare. Akina Mangwasha na wanawake wengine wengi wakaingia shughulini, wakawaandalia vyakula na vinywaji bila kusaza, bila kubagua. Lonare alitoa tangazo rasmi, alitangaza kwamba wananchi washerekee ushindi wake kwa siku mbili mfululizo. Na tunaona pia siku ya pili ushindi wake aliagiza wananchi wa Matuo na waandishi wa habari wajumuike kwenye uga wa kitaifa. Na tunaona kwamba Lonare alikusudia kutoa hotuba kwa taifa. Na tunaona kwamba ilipotimia saa 8 kamili mchana siku ya pili, halaiki kubwa ya watu ikawa kwamba iliwasili hapo katika uwanja huo. Wanahabari wengi nao pia wakaweza kujiunga ili waweze kusikiliza pale nini anachozungumza. Lakini Lonare alisaidiwa na Lombo pamoja na Mashauri kusimama jukwaani kutokana na udhaifu wake. Sasa huyu Lombo na Mashauri wanamsaidia ili aweze kusimama kwenye jukwaa aweze kuzungumza na watu, na tunaona kwamba atatoa hotuba ili kuangazia mambo ambayo watafanya katika nchi hii ya Matuo baada ya kushinda huyu mpinzani wake Mtemi Lesulia. Lakini nyuma yake askari wawili walimlinda, na kwamba wafuasi wake wa karibu pia waliandamana naye jukwani. Vijana walipomwona Mangwasha jukwani walimshangilia huku wakisema mama yetu, mama yetu. Na Lonare alikisogea kipasa sauti, lakini sauti yake ilikuwa hafifu, lakini iliweza kusikika. Kwa hivyo hapa huyu Lonare anatoa hotuba ya kwanza baada ya kushinda. Tunaona kwamba anapigiwa makofi na kuna furaha riboribo, kuna shangwe, na akawa anatoa hotuba. Anasema, ndugu zangu wananchi wa Matuo, jukumu kubwa lililo mbele yetu ni kukomoa uchumi wa nchi unaozidi kudorora. Nitatumia mamlaka mlionipa kuhimili zao la taifa na kubatili nakisi ya bajeti. Kuna nasema kubatili nakisi ya bajeti kumaanisha kwamba hawana hela za kutosha, kwa hivyo atafanya jambo. Kwa miaka mingi uchumi wa nchi umekuwa ukifisidiwa na walafi wasiojali maisha ya wananchi ama wananchi wa eneo la Matuo. Sasa anasema kwamba atakuja na sera ambazo zitahakikisha kwamba dhana ya kufukarisha nchi haipo tena.
Na anasema kwamba atahakikisha kwamba hakuna maswala ya kunyanyasa. Anasema serikali yangu itauza zao ghafi la ndani linalofisidiwa na udurufu mwingi wa majukumu katika idara ya serikali. Tutahimili zao hilo kwa kuikata mirija ya wasaliti wa nchi wanaofuja mali ya umma bila kicho. Anasema kwamba mafisadi wote waliopora mali ya umma na kuikimbilia ugenini, anasema atahakikisha kwamba wamekamatwa na kurudishwa nchini ili wahukumiwe. Lakini pia anasema kwamba ataendelea kuhakikisha kwamba ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana ameuchimbia ama ameuangazia. Kwa hivyo atahakikisha kwamba hakuna maswala na ukosefu wa kazi kwa vijana. Lakini pia anasema tufahamu kwamba masukuzi ya leo ndiyo misitu ya kesho. Je, tukiyakata au tukiyateketeza misitu ama tukiteketeza misitu yetu itakuwaje? Kwa hivyo anawaambia kwamba tutalinda misitu yetu. Lakini pia huyu Lonare anasisitiza maswala ya kuhakikisha kwamba kuna usawa wa majukumu ya umma miongoni mwa wanawake na wanaume. Anasema kwamba atahakikisha kwamba kuna usawa kati ya wanawake na wanaume. Anasema sote tuhusike katika ujenzi wa nchi yetu iliyosambaratika ama iliyosambaratishwa na ubabe dume. Wanawake walipiga vigelegele na wengine wakaanza kucheza kutokana na kauli hiyo. Kwa hivyo tunaona kwamba jamii ya Mtemi Lesulia ambaye anaondoka ina ubabe dume mwingi ama inapendelea wanaume. Sasa anasema yeye atahakikisha kwamba analeta usawa huo. Lakini pia huyu Lonare ama Mtemi Lonare anasema kwamba tutabadilisha mielekeo na fikra zetu zilizotiwa usugu na kudumazwa kwa hisia za kikabila. Ndugu zangu, ukabila ni sumu ya nyoka. Ukabila huangamiza maendeleo ya nchi hata kama imestawi kiasi gani. Ukabila unabomoa mataifa tajiri yanayosifika ulimwenguni. Hivyo tusiangalie maeneo tunayotoka, bali tujione sisi kama taifa. Kwa hivyo nasema masuala ya ukabila tutamaliza, sisi tujione kama taifa. Lakini pia Lonare anasisitiza umuhimu kuhakikisha kwamba tunajifunza kusema kwa hapana ama tuseme kukataa wakati mwingine. Anasema maovu yanapotendeka nchi msiyafumbie macho wala kuyazibia masikio, lazima myakatae kata kata. Msipojifunza kukataa maovu basi mtazidi kuwa wanyonge na mafukara daima. Mimi nimeshakataa kushabikia uongo, nanyi pia mfanye hivyo. Ndugu zangu, uongozi mzuri huelezwa kupitia matokeo, bali si sifa. Anaambia kwamba wakati mwingine ni vizuri kukataa kusema hapana, kwa sababu uongozi ni hali ya matokeo, bali si sifa. Lakini unaona kwamba anasema nchi ya Matuo ilizalia ama ilizaliwa upya na wenyeji wake wakaanza ukurasa mpya. Sasa tunaona kwamba ni ukurasa wa kuyakabili kwa jino na ukucha matatizo ambayo yaliwasibu. Naona kwamba pia Mangwasha pia anafurahia hotuba hiyo, na tunaona kwamba akahisi maombi yake sasa yalijibiwa na Mungu. Na tunaona kwamba Mangwasha alijisikia kusema sifa za mtemi mpya Lonare zilienea kwa kasi kama moto wa nyika, na alikuwa mtu mwenye hekima na busara kubwa. Hivyo alivuta roho za watu kutokana na busara yake iliyodhihirika katika usemi na tabia yake. Na tunaona kwamba pia huyu Lonare alifahamu kwamba ni vyema kulinda kinywa chake kisitamke maneno ya machukizo ili alinde nafsi yake. Na tunaona pia aliweza kujiepusha ama akawa kwamba si mtu ambaye analipiza kisasi. Tunaona kwamba akaona ni vyema kuwaleta maadui zake karibu katika utekelezaji wa sera zake kama kiongozi. Huyu Mtemi Lonare sasa hakuona haja ya kuwatenga maadui, akawa kwamba anawaleta maadui wake pamoja katika huu utawala wake ili aghalabu waweze kuendeleza nchi ya Matuo mbele, na ni jambo ambalo mwandishi anakamilisha kazi yake ya Nguu za Jadi. Kumbuka tumekuwa tukiangazia maswala na mtiririko wa maploti na sura hiyo ya mwisho tumeweza kuikamilisha. Basi ungana nami katika maeneo ama katika vitengo vingine vya kuangazia maswala na maudhui na sifa za wahusika na mbinu za lugha. Hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mungu. Asante sana kwa kunisikiliza. Shukrani. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.